Safi. Zaburi 100 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Fanyieni Bwana shangwe dunia yote, mtumikieni Bwana kwa furaha, njooni mbele zake kwa kuimba. Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake, tu watu wake na kondoo wa malisho yake. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa ajili ya neema na kibali ambacho umeachilia juu ya ulimwengu na juu yetu. Baba, tunasema wastahili sifa. Wewe ni mwaminifu, wewe ni kimbilio letu. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba. Watu wa Mungu, ni wakati mwingine mwema ambao tunahimizana, tunapeana matumaini katika maisha haya tulio. Wakati ambao misingi ya ulimwengu inaonekana kuyumbayumba, inaonekana kuyumbishwa na magonjwa, inaonekana kukua haijastahimili. Wakati ambao watu wanaona kana kwamba hakuna matumaini, ni wakati watu wa Mungu tuinuke na kusema kuna matumaini. Biblia inasema ya kwamba na tuambie wenye haki kana kwamba ni salama. Isaya akaambiwa na Mungu, ambia wenye haki ya kwamba ni salama. Hivyo nasi tunapaswa kusema ya kwamba ni salama. Mahali tumesoma katika Zaburi ya 100, mwandishi anasema na anaambia ulimwengu, mfanyieni Bwana shangwe dunia yote. Hivyo jambo hili la kumfanyia Bwana shangwe ni jambo ya kila mmoja, ni jambo la kila tabaka, ni jambo la kila taifa, ni jambo la jamii yote. Mwandishi wa Zaburi anasema na ni dunia yote na imfanyie shangwe. Hivyo watu wa Mungu, wakati kama huu wa mazito ni wakati ambapo dunia yapaswa kuinuka na kumfanyia Mungu shangwe na kumwabudu na kumwangalia, kuweka matumaini yao katika yeye aliyeumba ulimwengu. Kwa nini? Biblia inasema kwamba mstari wa 3 ya kwamba jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake. Tunamfanyia shangwe si kwa sababu tunauoga, tunamfanyia shangwe si kwa sababu tumekosa matumaini. Hapana, tunamfanyia shangwe kwa sababu alifanya kitu ambacho hakingewezekana kufanyika na kiumbe kingine, ambacho ni kutuumba. Na kwa sababu hiyo peke yake ya kutuumba, sisi watu wa Mungu twapaswa kumfanyia Mungu shangwe. Biblia inasema katika mstari huo wa 3 kipengele cha cha ya kwamba tu watu na kondoo wa malisho yake. Tunamfanyia shangwe kwa sababu ametufanya watu na kondoo wa malisho yake. Na kwa sababu hiyo, akiwa ametufanya watu wake, akiwa ametufanya kondoo wa malisho yake, hiyo ni kutupa tumaini, ni kutupa mwamko mpya wa kujua kana kwamba iwepo sisi tu kondoo wa malisho yake, Bwana hawezi akatuacha. Kwa kawaida mchungaji anapokuwa anachunga ng'ombe ama kondoo zake, huwa hawezi akaachilia ili zitoweke. Hivyo Mungu wetu, kwa sababu sisi tu kondoo wa malisho wake, basi hawezi akatuacha tukaenda zetu, hawezi akatuacha tukaangamizwa na kitu kingine, hawezi akatuacha tukaangamizwa na wanyama wa porini. Hivyo Mungu huyu atatulinda, huyu Mungu wetu, kwa sababu tu kondoo wa malisho yake, atatulinda, atatuepukanisha na balaa. Hivyo watu wa Mungu, tujipe matumaini kabisa, tujue hata kama wakati misingi imetingizwa, hiyo ni kulingana Zaburi 11, wakati misingi imetingizwa, mwenye haki ana matumaini kwa Mungu. Hivyo watu wa taifa letu la Kenya na watu wa jamii yetu, Basi tujipeni matumaini ndani ya Mungu, tujue kana kwamba Mungu anatujali. Mungu ndiye kimbilio letu, na wanaomkimbilia Mungu wako salama. Mungu atubariki sana. Mungu abariki Kenya na Mungu abariki ulimwengu na azidi kutuneemeshia neema zake. Asanteni, asanteni. Mungu atubariki.